Kumekuwa na tetesi nyingi sana za mwimbaji wa nyimbo za Injili Angelbenard kuachana na aliyekuwa mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Godsave Sakafu na kwenda kuolewa huko nchini Marekani. Sasa mara ya mwisho bwana Angelbenard alikana kwamba jamani, watu waache ushetani, mimi sijaachana na mume wangu hivyo. Sasa bana, ukitazama katika Instagram ya Angelbenard ni kama amefutafuta hivi picha za huyo Godsave Sakafu, japokuwa yeye bado anakana hawajaachana. Na ukienda kwa Godsave bwana, amefuta zile picha za Angelbenard, amebakisha picha zake na za watoto wake. Sasa nimejaribu kupita katika Instagram ya Angelbenard bana, ameposti picha zake hivyo, lakini hajawahi kuposti picha za harusi. Sasa watu wengi wanajiuliza kweli Angelbenard ameolewa huko Marekani ama iko vipi? Sasa taarifa za ndani ambazo tuko nazo ni kwamba Angelbenard ni kweli ameolewa huko, japokuwa yeye anakana na bado hajaliweka wazi mahali popote pale, kwa sababu hajawahi kuposti picha za harusi na vitu kama hivyo. Sasa wengi wakawa wanasema kwamba ameolewa ama hajaolewa, kaachana na Godsave ama hajaachana. Sasa za ndani ambazo zimetufikia ni kwamba watu wa bwana wawili walishaachana, namaanisha Angelbenard pamoja na aliyekuwa mumewe Godsave Sakafu. Sasa kama kuna mengine mimi sijui, ila nachokijua ni hicho hapo. Sasa watu bwana, kwa nini Angelbenard aachane naye? Kwa nini akaolewe Marekani? Watoto imekuwaje? Sasa hayo bwana ni mambo binafsi na tusijaji bwana kuachana kwa watu. Sisi hatufahamu kitu gani ambacho kimesababisha watu wakaachana, kwa sababu tunajua ndoa ina vitu vingi sana. Kwa hiyo si watu wenye midomo mirefu kuanza kujadili mambo ya watu, tufahamu Angelbenard alikuwa anapata shida gani ama Godsave alikuwa anapata shida gani katika hiyo ndoa yake. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi amebaki na maisha yake hivyo. Kwa hiyo nimeona watu wengi wana watumishi wa Mungu kwani wanaachana, ndoa yao ilikuwa ni ya kuigwa, Angelbenard amekuaje, mara Godsave amekuaje? Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema tuachie wao na maisha yao bana, wao ndo wanajua kipi ni kipi na kipi ni kipi. Kwa hiyo mimi na wewe tunyamaze. Langu jina naitwa Kisabera. Usiache kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe Bella TV.